Maji wangu na msikilizaji wangu popote ulipo, ningependa nikukaribishe tena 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 kipindi chetu cha Rise and Shine, kipindi chetu cha Rise and Shine kinakuja kututia nguvu na kutubariki, kutuinua, kutoa level, kutupeleka level nyingine, ile level Mungu anataka tukue. Basi ningependa kuweza kuomba Mungu asante kwa asubuhi ya leo, kipindi hiki kinapoenda hewani, kibariki mtazamaji wangu popote alipo, akiwa Kenya, akiwa nje ya Kenya. Mungu apende mbariki, msaidie, mkumbuke, umtie nguvu, mbadilishe katika jina la Yesu Kristo. Kikawa msaada mkubwa kwa wengi katika jina la Yesu Kristo na kuamini. Amina. Mtazamaji wangu popote ulipo, ningependa pia nikualike tena nikwambia kwamba endelea kutazama vipindi zetu za Arise and Shine vile zinapokuwa zinakuja. Mungu akusaidie uwe unazifuatilia, uchukue na ushare na marafiki zako. Nataka leo kuendelea na katika ujumbe nimekuwa nao nikiendeleza ujumbe unaoitwa wa kutii wazazi wetu na kuwaheshimu. Nilikuwa nimesema kwamba naendelea na lesson hiyo tena. Nikasema tunaangalia watu waliomtii Mungu, watu waliomtii Mungu, watu waliomtii Mungu, watu waliomtii Mungu ni kina nani? Hawa watu ndio waliomtii Mungu, watu wanne, sio wanne peke yake, wako wengi, lakini Mungu kwa vile amenisaidia nimepata kuweka katika mpangilio hawa wanne ambao waliomtii Mungu. Aliye mtu wa kwanza, mtu wa kwanza alikuwa anaitwa Noa. Noa alimtii Mungu akatengeneza safina. Hiyo ni Mwanzo 6 kuanzia mstari wa kwanza na kuendelea mpaka 22. Chapter 7 ya Mwanzo bado ya Genesis bado na mstari wa kwanza, chapter 7 verse 1 Genesis bado. Unaona, Noa aliambiwa na Mungu tengeneza safina. Noa akaambiwa na Mungu tengeneza nini? Safina, ili safina hii iweze kuingia watu, maana gharika inakuja. Soma wewe mwenyewe tu na kupatia kama homework. Soma wewe mwenyewe tu ufuatilie, utajua zaidi. Lakini watu waliomtii Mungu, Noa alimtii Mungu. Kama jina lako ni Noa, unaweza ukapiga makofi ukasema asante Mungu kunipatia jina la kipekee kama hili, tukasema amina. Mtu wa pili, mtu wa pili aliyomtii Mungu ndio Abraham ama Ibrahim. Ibrahimu alimtii Mungu alipoambiwa ondoka, aliondoka na akahama katika ile nchi Mungu alimwambia ondoka, akatoka Ibrahimu. Tunaimpata hiyo katika Mwanzo 11:26 na tena pia Mwanzo tena 12 mstari wake ni wa 9. Ibrahimu ama Abrahamu alimtii Mungu, alimsikia Mungu, alifanya vile Mungu alivyomuagiza. Tunaangalia watu waliomtii Mungu. Kama wewe ni tangu Ibrahimu ama Abrahamu, unaweza ukapiga makofi ukasema asante Mungu kunipatia jina nzuri, jina kama hili, jina la mtu aliye katika Biblia, na ukasema amina. Jina la mtu wa ngapi? Watatu. Tumetoka kuongelea jina la mtu wa pili. Jina la mtu wa tatu. Sema jina la mtu wa pili ni Abrahamu. Mtu wa tatu aliyomtii Mungu ni Musa ama Moses ukipenda. Alimtii Mungu alipoambiwa na Mungu asongee mahali ile kichaka ilikuwa inawaka moto, alisongea. Alimtii Mungu. Alipotumwa aende Misri, Musa alimtii Mungu. Alimtii Mungu Musa. Kama jina lako ni Musa ama Moses wa Biblia, unaweza ukapiga makofi ukarukaruka kama ndama akiwa amenyonya maziwa ya mama yake, ukirukaruka ukisema asante Mungu sababu umenipatia jina nzuri, jina la kipekee, jina ambalo halina wengi, jina la Moses ama jina la Musa, ukasema amina. Mtu wa nne, mtu wa nne, naenda kwa haraka. Mtu wa nne, Moses chapter Moses, tumpate Moses ndio mtu wa tatu. Mimi nimesema hivyo, aliyemtii Mungu. Kasema tutasoma kitabu ya Kutoka 3:1, Kutoka chapter 3 verse 1, chapter 4 bado Kutoka 4:17. Mtu wa nne, mtu wa nne aliyemtii Mungu naye ndiye huyu. Mtu wa nne aliyemtii Mungu naye ndiye huyu ni Samueli. Samueli alimtii mama na baba yake. Samueli alimtii Eli.
Samueli alimtii Mungu. Samueli alipokuwa anaitwa na Mungu aliitika. Alikuwa anafikiria pengine inaitwa na Eli, kumbe sio alikuwa anamuita, ni Mungu alikuwa anamuita. So Samueli wa Biblia alimtii Mungu, alitii wazazi wake, alitii mama na baba yake, aliwatii utumishi wa Mungu kama vile Eli aliposikia akimuita amtume mahali, anaenda ajue anaambiwa nini, anakimbia ajue anaambiwa nini. Anapoitwa na Mungu, Mungu alipomuita Samueli alienda kujua Mungu, alienda kumtembelea Eli, akajua Eli si Eli alikuwa anamuita, kumbe ni Mungu alikuwa anamuita, kumbe ni Mungu alikuwa anamuita. Alidhania yeye ni Eli anamuita. So Mungu alipomuita Samueli alishangaa, alishindwa, kwani ni Eli ananiita? Akachanganyikiwa, lakini baadaye akakuja kujua kwamba kumbe sio Eli alikuwa anamuita na sio mtu mwingine, ni Mungu alikuwa anamuita Samueli. Now alimtii Mungu Samueli. Kama jina lako ni Samueli kwa Biblia, unaweza ukapiga makofi ukarukaruka kama ndama akamenya majozi ya mama yake, ukarukaruka ukasema asante Mungu kwa kunipatia jina la kipekee, jina nzuri kama hili Samueli wa Biblia. Oh, ukaambia Mungu asante sababu amekupatia jina nzuri, jina la kipekee.